Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ninampenda Yesu na ninamtumikia Yesu. Ninapenda tushangilie kwa nguvu. Haleluya! Niseme nimeandaa vitu vingi sana, na niombe nivilete kama jinsi nilivyoviandaa.
Amen.
Naomba tu vipo vinakuja. Nipewe tu dakika chache mchungaji, ili nikamilishe vitu nilivyoviandaa. Samahani mchungaji. Wakati ninafikiria nifanye nini kwa ajili ya bibi harusi mtarajiwa, nilikaa nikafikiria, watu wanapewa simu zinaharibika na kupotea, watu wanapewa vitu vingine vinaharibika na kupotea, vitu vya duniani hapa. Nilifikiri kitu kimoja, nikakumbuka dunia yote ilisimama juu ya neno. Baada ya dunia kusimama juu ya neno, nikaandaa bahasha moja ndogo kama hii. Nikasema hii ndio itakuwa imebeba zawadi ambazo nitamletea bibi harusi mtarajiwa ambaye nimefurahia niwe naye. Nitakuwa natoa moja moja, halafu anatuambia kwamba ni zawadi gani iliyoandikwa humo. Naomba kila mmoja mwenye kalamu achukue aorodheshe zawadi zilizoletwa. Usiondoke unajiuliza sio leta zawadi ngapi, uziorodheshe.
Bwana Yesu asifiwe. Zawadi ya kwanza ni Yoshua 1 mstari wa 8.
Tunaomba mtu mmoja mwenye Biblia anaweza kusoma haraka, tusomee huo mstari.
Kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Njia ya kufanikiwa na kustawi kunategemea kitabu cha Torati. Kikae kichwani, sio kukaa kwenye meza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuna kitabu hicho kitabu cha Torati tutakipata. Zawadi ya pili nilileta kama hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zawadi ya pili ni Yeremia sura ya 32 mstari wa 27.
Yeremia 32:27, Biblia inasema, tazama. Yeremia 32:27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Biblia inasema Mungu ni wa wote wenye mwili, anauliza kuna neno asiyoliweza? Jibu linatoka moyoni mwa mtu. Kama ni ndio, utalitaja mwenyewe. Kama halipo, basi kila linalokuja kwako hakuna haja ya kwenda kuuliza wanadamu, muulize anayeweza yote. Zawadi ya tatu ni hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zawadi ya tatu ni Yeremia 33 mstari wa 3.
Yeremia 33:3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana anasema tumuite, atatuitikia. Ataonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kama angeonyesha makubwa unayojua, ungesema ningelifanya hivi kwa sababu nalijua. Angekuonyesha kubwa ni gumu, lakini ungeenda hata kwa rafiki kumwambia nisaidie kwa sababu ni gumu, hiyo unalijua. Lakini ni kubwa, ni gumu na haulijui. Huwezi ukapata msaada wowote. Wakati kama huo ni wa kumwita Mungu.
Amen.
Zawadi ya mwisho nitakuwa nimeandaa ni hii hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zawadi ya mwisho ni Wafilipi 4 mstari wa 13.
Filipi 4 mstari wa 13 Biblia inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Kwa hiyo yeye ndiye anatutia nguvu, atakutia nguvu, utaiweza yote.
Amen.
Sawa, umtazame yeye. Maneno ya Torati yasitoke kinywani mwako, utafanikiwa, njia yako itakuwa salama. Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Bado haijaruhusiwa kutoka, bado haijaruhusiwa kutoka.
Bwana asifiwe sana. Sasa kitabu gani? Kitabu cha Torati. Tukabeba kitabu cha Torati kama hiki. Hii ndio zawadi yangu kubwa, niliona inafaa nimpe mpendwa wangu.
Yeah.
Naomba nafasi. Wakati nimemaliza kufanya yote hayo, nikakumbuka kuna vijana wanaomba wamefanya hivi macho, wanaangalia na wanapenda kuhaki password za watu. Nikasema ninaleta password mpya nitakayofunga ambayo itadhihirisha kwamba hii imemilikiwa.
Yeah.
Hii ni password, hata kama ungeenda wapi, kwa wataalamu wote wa IT hawawezi kuifoji. Wapo wanasoma IT wa maengineer hapa, lakini hii hawataweza kuifoji.
Amen.
Na hata wale wenye maombi ya kubabaisha babaisha ya kuomba huko wamefungua fungua macho hawataifoji. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nifunge password. Amen.
Hii ni password ambayo bwana harusi mtarajiwa anaenda kumvika bibi harusi mtarajiwa. Kabla sijampatia ili amvike, naomba niombe.
Amen.
Baba, nimeishikilia hii pete ya uchumba kuelekea kwenye harusi. Mungu wa uzima, ninaiweka wakfu kwenye madhabahu yako, iwe ya baraka na kweli iende kuwa baraka juu ya maisha yao, maisha ya bibi harusi huyu mtarajiwa pamoja na mwenzi wake wakati wakiwa na maandalizi. Password zingine zote, pete zingine zote zilizowahi kufanyika nazifunga, nafunga kila aina ya matambiko na mazindiko, na achilia tambiko kutoka juu, kutoka madhabahuni, na hii pete linapoenda kufanyika, Bwana nikubariki kutoka katika kiti chako cha enzi, aliwe baraka juu ya watu hawa. Nami naibariki hii pete, na bariki watu hawa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu aliye hai. Amen.